Niaba ya serikali nikupongezeni sana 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 kwa ushindi mliopata juzi. Tumeanza vizuri na inshallah tunakuaminini na tutaendelea kufanya vizuri. Najua muda umekwenda coach, usiku mkubwa, lakini kuna ahadi Mheshimiwa Waziri alitoa kule Mbweni, na hiyo ndio nilikuwa ameniagiza nije hapa kwa sababu usiku mkubwa, ili nije nilete niwakili nikabidhi.
Ndio. Tamam. Inshallah.
Lakini na anasema kwamba anaendelea na ahadi yake, tukiendelea na matokeo mazuri basi ahadi yake iko pale pale ya shilingi milioni 1.
Inshallah. Mwambie.
Bado tunawaomba, kazi tulionayo ni kubwa. Wazanzibari na Watanzania wote wanatuangalia sisi na wanatutizama sisi. Bahati nzuri tumeanza matokeo na michezo na matokeo yamekuwa alhamdulillah, tunaonekana kuwa pointi tatu muhimu tunazo, goli moja, na ukiangalia kwa sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo wa ligi na mashindano yetu, lakini bado tumekuwa tuko katika kilele, si ndio bwana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie na hivyo na tuendelee. Ninachokiomba mimi ni kuwa kama nilivyosema juzi wakati tuko hapa, baadhi nilisema mpira kazi kazi, au sio bwana? Mpira kazi, mpira sio maandazi, au sio wenyewe mnasema? Basi tupige mbungi, tufanye shughuli, na kweli tumeona wenzetu wanavyocheza, tumeona, lakini naamini kabisa walimu wameshafanya shughuli yao, walimu wameshafanya kazi yao, yale ambayo tunafundishana, mimi siku zote husema sana tujitahidi kuyafanya yale, na kama unalo la ziada ambalo lina faida basi tulifanye.
Kupitia mkurugenzi wangu wa fedha wa ZFF, kuna taasisi mbili nazo ziliahidi kila goli shilingi 200,000. Kwa hiyo nipo na 400,000 hizi, kapteni aje tumkabidhi na yeye kwa niaba ya kampuni mbili, Vinat pamoja na Emir Get Forest. Asante.